Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama.
Habari. Kama ndio kwanza unajiunga katika chaneli hii, usisahau kubonyeza neno subscribe, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu hapa Mashiko Online TV. Tumekuwa tukitoa ufafanuzi wa mafunzo mbalimbali ya kiafya ambayo yamekuwa akiwasaidia watu wengi sana katika chaneli yetu hii, na tumekuwa tukielekeza tiba mbadala mbalimbali ambazo zimekuwa zikiwasaidia watu wengi. Leo nitapenda nizungumzie mambo kama mawili hivi. Jambo la kwanza ni mwanamke, mambo yanakwenda pamoja, mwanamke kukosa hamu ya tendo la ndoa, lakini pia kushindwa kufika kileleni. Hizi ni changamoto ambazo ni za wanawake wengi sana ambazo wanapitia. Mwanamke anakuwa hawezi kabisa kufika kileleni haraka. Jambo hili linakuwa ni kinyume na wanaume. Mwanaume anatakiwa achelewe kufika kileleni, lakini mwanamke anatakiwa awahi kufika kileleni. Kwa hiyo ni vitu vile ambavyo vinapishana, lakini ni vitu vile ambavyo vinaleta raha katika tendo la ndoa. Ili mwanamke aweze kuenjoy katika tendo la ndoa, anahitaji awahi kufika kileleni mapema, anahitaji afike kileleni mapema. Na ili mwanaume aweze kuenjoy katika tendo la ndoa, anatakiwa achelewe kufika kileleni mapema. Kwa hiyo ni mambo ambayo yanakuwa yanawiana au yanakwenda vice versa, lakini yanaleta kitu ambacho ni kizuri zaidi. Kwa hiyo kumekuwa na changamoto nyingi sana za wanawake kushindwa kufika kileleni mapema. Moja katika sababu zipo nyingi, lakini kuna sababu za kisaikolojia, lakini pia kuna sababu za kibiolojia. Sababu za kisaikolojia, kuna sababu ambazo kama za mwanamke kupitia changamoto mbalimbali za kimaisha ambazo zinapelekea na kuwa na msongo wa mawazo, lakini kutokuwa na mahusiano mazuri ya kifamilia au kutokuwa na mahusiano mazuri baina ya mke na mume au ya kimapenzi. Hii inaweza kapelekea mwanamke akawa hawezi kufika kileleni mapema, lakini pia akashindwa kupata hamu ya tendo la ndoa. Kwa hiyo hizi ni changamoto ambazo wanawake wengi wanazipitia. Lakini zipo sababu za kiafya. Sababu za kiafya kama mwanamke kuugua maradhi ya kisukari, lakini pia kuugua maradhi kama ya pressure, maradhi ya moyo na maradhi mengineyo ambayo yanaweza kumpelekea kwa namna moja au nyingine kukosa hamu ya tendo la ndoa, hata vidonda vya tumbo na maradhi kama PID, fungus za sehemu za siri na maradhi mengineyo yanaweza kumpelekea mwanamke akawa anakosa hamu ya tendo la ndoa, lakini akawa hawezi kufika kileleni mapema. Na tumekuwa tukifafanua sana kuhusiana na maradhi mbalimbali ya wanawake. Nafikiri ukifuatilia video zangu tofauti tofauti utaweza kupata maelezo ya kutosheleza. Sasa tumewaletea product ambayo ni Kachumbari Oil. Kachumbari Oil ni product ambayo inafanya vizuri sana na imeweza kuwasaidia wanawake wengi sana na wanandoa wengi sana wameweza kuenjoy na product hii na wameifurahia kiukweli, na mrejesho wake umekuwa ni mzuri sana. Kachumbari Oil ni mafuta asili ambayo yanatokana na mimea asili ambayo haina kabisa kemikali za kiwandani. Ni mafuta ambayo yanasaidia kubana uke katika tendo la ndoa na kuweza kuweka msuguano mzuri ambao utasaidia mke na mume kuweza kuenjoy vizuri katika tendo la ndoa. Lakini mafuta haya pia yanasaidia kuondoa fungus sehemu za siri kwa yule mwanamke au mwanaume ambaye anasumbuliwa na fungus sehemu za siri, mafuta haya yanaweza kukusaidia. Lakini mafuta haya yanaondoa michubuko katika tendo la ndoa. Wanawake wengi wanakuwa wanakosa maji ya kutosha katika uteute, tunasema vagina fluids, inakuwa haipo ya kutosha katika tendo la ndoa. Kwa hivyo inapelekea mwanamke anakuwa anapata michubuko katika tendo la ndoa. Kwa hiyo akitumia Kachumbari Oil anaweza akawa ana enjoy vizuri sana katika tendo la ndoa. Lakini yanaongeza mahusiano mazuri baina ya mke na mume, kunakuwa na mapenzi ya kutosha. Yanaongeza mahusiano mazuri baina ya mke na mume. Lakini pia yanasaidia kuondoa harufu mbaya ukeni kwa wale wanawake ambao wanakuwa na changamoto ya kuwa na harufu mbaya ukeni, basi mafuta haya yatakusaidia kuweza kuondoa changamoto kama hizo.
Kwa hiyo ni mafuta ya asili ambayo yameweza kuwasaidia watu wengi sana. Ikiwa ni mwanamke ambaye unapitia changamoto kushindwa kabisa kufika kileleni na hukuwahi kuenjoy ladha ya kuwahi kufika kileleni, basi Kachumbari Oil nafikiri itakuwa ni mkombozi wako na itakusaidia sana kuweza kufika kileleni mapema na kuweza kuenjoy. Na nafikiri mwanamke na mwanaume pia ili waweze kuenjoy tendo la ndoa vizuri, wanahitaji uke uweze kubana. Kama uke hujaweza kubana katika tendo la ndoa, basi inakuwa ni ngumu sana mwanamke na mwanaume kuweza kuenjoy tendo la ndoa vizuri. Kwa hiyo nafikiri mpaka hapo utakuwa umenielewa. Na kwa wale ambao wako maofisini, basi wanaweza kuletewa product hii kwa gharama nafuu, lakini pia kwa wale ambao wako mikoani watatumiwa kupitia mabasi yanayokuja mikoani. Lakini kwa wale ambao wako Kenya, Uganda na nchi zingine za East Africa, basi wanaweza kutumiwa kupitia mabasi kama vile Modern Coast, Tahmidi na Takwa na mabasi mengineyo ambayo yanakuja nchi hizo. Na kwa wale ambao wako nchi za mbali, yani Asia, China, Amerika na nchi zinginezo, tutatumia kupitia DHL au Posta au Aramex. Kwa hiyo baada ya wiki mbili wanaweza kupokea mizigo yao. Utanipata kupitia 0620 600 146, 0620 600 146. Utanipata kupitia Facebook, Instagram, Twitter kwa jina moja tu la Profesa Mashiko, na hapa katika YouTube utanipata kama Mashiko Online TV. Kwa hiyo chukua product yako hii uweze kuenjoy vizuri katika tendo la ndoa na uweze kuweka mahusiano mazuri baina yako wewe na mke. Kama ni kilio chako cha muda mrefu kuwahi kufika kileleni, basi nakusisitiza na kusii, chukua product hii uweze kuenjoy vizuri tendo la ndoa na uweze kufurahia na mumeo, na mumeo uweze kufurahia na mkeo katika tendo la ndoa, na muweze kuweka udumishano mzuri katika tendo la ndoa. Maisha bila kupata vionjo vizuri katika tendo la ndoa, bila kupata vionjo vizuri katika tendo la ndoa kama hivi, basi ndoa inakuwa ipo inalegalega, yani ndoa inakuwa kama imetundikwa. Lazima uwe na vitu ambavyo vitasaidia kuifanya ndoa yako iwe mpya kila siku. Shukrani sana na asanteni sana. Usisahau kusubscribe.